Amekuwa tegemeo, amekuwa msaada. Niko na kila sababu ya kulitukuza jina lake. Amen. Ameniokoa, namshukuru kwa sababu ya wokovu wake. Amenilinda na amenihifadhi, ndiposa nimepatikana siku ya leo. Haleluya. Amen. Amen. Leo nataka tu tujifundishe maneno mawili ama matatu kwa dakika chache tu. Situmii zaidi ya dakika 15 kwa sababu ya muda, lakini kwa sababu Mungu amenipa neema nitatumia hizo dakika kwa uwezo wake. Haleluya.
Amen.
Amen. Leo ni siku njema ambayo Mungu ameandaa. Ameandaa kwa ajili ya maisha yetu. Ako na mpango mwema kwa ajili ya maisha yetu. Amen. Na ako na mpango mzuri kwa ajili ya kutupeleka pahali. Amen. Neno lake linasema kwenye kitabu cha Yeremia 29 kuanzia mstari wa 11. Ninaomba nisome tu kwa dakika chache, alafu tusikie Mungu anazungumza nini. Haya maneno ni Mungu anayanena yeye mwenyewe, anatuambia sisi wanaye. Yeremia 29:11. Neno linasema hivi, tumefika pale. Haleluya. Ukifika sema amen.
29.
Hujafika? Hujasema amen. Mimi nangoja amen. Haleluya. Amen. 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 The book of Jeremiah chapter 29 verse 11. Verse 11. Jeremiah chapter 29 verse 11. The Bible says in the book of Jeremiah 29 verse 11, "For I know the thought that I think toward you, saith the Lord, thought of peace and not of evil, to give you an expected end." Hallelujah.
Amen.
Maana nayajua mawazo ninayo wawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Haleluya.
Amina.
Neno la leo ni neno ambalo linatoka kwenye kinywa cha Mungu kupitia nabii wake Yeremia. Haleluya. Kupitia nabii wake Yeremia. Wakati Yeremia alikuwa katika sehemu moja, na wakati alikuwa amekaa hivi, Mungu akamjilia na akamwambia maneno haya baada ya kukaa katika mji fulani. Kulikuwa na changamoto zilikuwa zinaendelea nyakati hizo. Changamoto hizi zilikuwa zinaendelea kwenye nchi ya wana wa Israeli. Haleluya. Na changamoto hizi zilikuwa wakati huu ni utekaji. Amen. Wana wa Israeli walikuwa wametekwa na Babeli. Amen.
Amen.
Na wakati wana wa Israeli walikuwa wametekwa, walikuwa kwenye maisha yaliyokuwa magumu sana. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amina.
Maisha ambayo walikuwa wameona kama hakuna Mungu. Maisha ambayo walikuwa wanaona ni kama Mungu aliwasahau. Maisha ambayo ilikuwa ni maisha ya mateso sana. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Na neno hili linapomjia nabii Yeremia, Ni baada ya wana wa Israeli kuwa kwenye maisha ambayo ilikuwa ni magumu. Jina la Bwana litukuzwe. Ilikuwa ni mateso magumu, ilikuwa imewalemea, ilikuwa kwao ni mateso. Walikuwa wamefika sehemu mpaka wanajiuliza, kwani Mungu alituahidi, kwani alienda wapi? Jina la Bwana lipewe sifa. Na baada ya kuwa katika hali ile ama katika ule ugumu, maandiko inasema Mungu akiwa mbinguni akaangalia wana wake wa Israeli. Jina la Bwana lipewe sifa. Hapo ninataka niseme nini? Ujapokuwa uko kwenye hali ngumu, Mungu hajawahi kumsahau mja wake.
Yes.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Mungu hawezi akamsahau mtu wake. Haijalishi uko kwenye ugumu gani, haijalishi wewe unaweza kuwa unapita kwenye mapito gani, lakini kitu nataka utambue ni kwamba hata kama uko ndani ya hiyo mambo, Mungu bado yuko.
Yes.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Wakati huu wana wa Israeli walikuwa kwenye maisha ya mateso, walikuwa kwenye kifungo. Wababeli waliwatesa. Mfalme wa Babeli aliwaumiza wana hawa wa Israeli. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Kilikuwa ni kipindi ambacho ni kigumu kwenye maisha yao. Praise the name of the living God.
Amen.
Walikuwa wameona kama Mungu amewasahau, lakini kitu ninajua ni kwamba Daudi anasema hajawahi ona mwenye haki Mungu amemwachilia. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Ina maana gani? Haijalishi utapita kwenye mambo gani, haijalishi utapitia yapi kwenye maisha ya ulimwengu huu, lakini nataka ujue ya kwamba Mungu hawezi akakusahau. Praise the name of the living God. Mungu hawezi akakuacha kamwe. Bwana asifiwe. Unaweza kufika mahali ukaona, kwani mimi nimeokoka ama sijaokoka, kwa sababu ya kuwa kwenye hali ambayo hata wewe mwenyewe hauielewi. Jina la Bwana litukuzwe. Lakini nataka nikuambie siku zote Mungu hawezi kumwacha mtu wake. Hata kama utapita kwenye mambo gani, neno lake linasema kwenye kitabu cha Isaia 43, ukiteremka pale mpaka mstari wa 8 na wa 7, ya kwamba ujapopita kwenye maji mengi, ujapopita kwenye mito, haitakugharikisha. Moto mkubwa hautakuteketeza, maana mimi niko pamoja na wewe. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Ina maana gani? Mungu siku zote anaishi na sisi. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Hata kama tunafika mahali tunaona kama tunalemewa, Mungu anaishi na sisi na hatawahi ondoka kwenye maisha yetu. Hata kama tutapita yapi, Mungu ni mwaminifu, atafanya njia pasipokuwa na njia. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Haleluya. Kitu nataka kusema ni nini? Mtu wa Mungu, usimwache Mungu. Haleluya. Usiwahi ondoka kwa Mungu. Jina la Bwana litukuzwe. Usiwahi kaa kando na Mungu. Hata kama mambo yatakusukuma kwenye kona, wewe kaa kwa Mungu ukijua Mungu atafanya njia. Praise the name of the living God. Bible inasema ya kwamba alifanya njia katika bahari ya Shamu. Haleluya.
Amen.
Baada ya wana wa Israeli kuwa kwenye kona Ambaye walikosa njia ya kupita, Mungu akatengeneza njia. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Nasema Mungu atafanya njia.
Amen.
Nasema Mungu atafanya njia. Mungu atafanya njia kwa maisha yako. Mungu atafanya njia kwa mambo ambayo unaona ni magumu.
Yes.
Mungu atafanya njia kwa mambo ambayo unaona kama yamekulemea. Jina la Bwana litukuzwe. Maana mawazo yake ni mema kwetu. Haleluya. Anasema nini? Ya kwamba mawazo ninayowazia ni mema. Haleluya. Mtu yeyote anayekuwazia mema siku zote hawezi kuona ugumu kukutendea jambo. Praise the name of the living God.
Amen.
Mtu yeyote ambaye ana mawazo mema kwako, jina la Bwana litukuzwe,
Amen.
hawezi kufika mahali akapata unasengenywa na wewe na yeye akakaa hapo ndani wakaendelea kukusengenya.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Lakini mtu ambaye ana mawazo mema na wewe siku zote, akipata umekosa nguvu, anakuongeza nguvu, anakuambia mtu wa Mungu, simama na Mungu, simama na imani, ukijua ya kwamba Mungu anakuja kukutendea.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe. Ana mawazo mema Mungu kwetu. Haleluya. Ambaye ni mawazo ya amani. Jina la Bwana litukuzwe. Nasema kuna amani Mungu analeta. Nasema kuna amani Mungu analeta. Amani ambayo pengine umeikosa kwa muda mrefu, Mungu anaileta. Amani ambayo umeikosa. Unajua kama mtu hana amani, moyo wake huwa unashindwa na mambo mengi. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Kwa kweli ukikosa amani ni ngumu hata kufanya kazi. Si ni kweli? Lakini ukiwa na amani mambo yote unayaona kuwa rahisi.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe. Mungu akupe amani katika jina la Yesu. Mungu akupe amani kwa ndoa yako siku zote. Mungu akupe amani kazini katika jina la Yesu. Mungu akupe amani popote uendapo.
Amen.
Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Anasema ya kwamba kuwapa ninyi tumaini. Haleluya. Tumaini ni nini? Tumaini ni kuongezwa nguvu. Haleluya. Kuongezwa nguvu kwa mambo ambayo wewe unatamani kwenye maisha yako.
Amen.
Haleluya. Kuongezwa nguvu ni kutiwa nguvu uendelee kuinuka kiwango ya kwamba wewe haufi moyo kwa njia rahisi. Amen. Utakuwa na nguvu ya kusimamia imani.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. Tumaini. Tumaini. Amen. Mungu akupe tumaini. Pengine umekosa tumaini kwa muda mrefu, lakini anasema yeye anakupa tumaini. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Siku zenu za mwisho. Kwa kweli ndugu na dada yangu, hizi ni siku za mwisho. Jina la Bwana litukuzwe. Tukiangalia mambo vile yanavyoenda, kwa kweli siku za Yesu kurudi zimekaribia. Jina la Bwana litukuzwe. Je, wewe hizi siku za mwisho ambayo Mungu anasema ni siku za mwisho, je, wewe umesimama kwenye nafasi gani? Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Umesimama kivipi kwenye imani? Kwenye wokovu wako umesimama namna gani? Haleluya. Naomba Mungu akupe nguvu siku hizi za mwisho. Siku ambazo zimejaa mateso, siku ambazo zimejaa mauaji ya kila aina.
Amen.
Naomba Mungu akulinde kila siku na kila wakati. Haleluya.
Amen.
Hizi siku za mwisho zimejaa mambo mengi. Utu umeondoka ndani ya watu. Wema haupo ndani ya watu. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Naomba Mungu akupe nguvu hizi siku za mwisho.
Amen.
Amen.
Uendelee kuwa na nguvu katika imani. Ukiangalia watu wengi wamekosa nguvu kwenye imani. Haleluya. Na wengi wamefika mahali wamekufa mioyo. Wengi unakuta wanashindwa na safari kwa sababu ya mambo ambayo wanapitia, kwa sababu ya changamoto ambazo wanakutana nazo. Jina la Bwana litukuzwe. Na Mungu anaposema siku za mwisho ni siku hizi ambazo tuko. Jina la Bwana litukuzwe. Watu wengi hawajali. Ni maneno yale Paulo alizungumza kwenye kitabu cha Timotheo. Haleluya.
Amen.
Timotheo 3 anamwambia siku za mwisho watu watakuwa hawampendi Mungu tena, utu utakuwa umeondoka. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Watu hawatakuwa na wema. Haleluya. Watu watakunyima amani, mtu wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Lakini ukisimama na Mungu na uendelee kumtumainia Mungu na kuendelea kushikilia wokovu, nina imani siku hizi za mwisho Mungu anaenda kukupa tumaini. Jina la Bwana litukuzwe. Mungu anaenda kukupa amani. Jina la Bwana lipewe sifa, maana mawazo yake ni mema kwako. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Haleluya. Maisha haya tuliyo nayo yanahitaji sisi tumshike Mungu kisawasawa.
Amen.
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 Amen. Haleluya. Usipoteze tumaini. Endelea kumtumainia Bwana kwa kila jambo. Jina la Bwana litukuzwe. Ujapopita yapi, jua ya kwamba Mungu yuko na mawazo yake ni mema kwako. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Namalizia na kusema hivi mstari wa 12. Nanyi mtaniita, mtakwenda kwa kuniomba, nami nitawasikiza. Mstari wa 13. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakapo nitafuta kwa moyo wenu wote. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Anasema nini? Mtakapo mtafuta kwa moyo wake wenu wote. Yaani mtu wa Mungu, utakapomtafuta Mungu kwa moyo wako wote, hapo ndipo Mungu atakapoonekana kwenye maisha yako.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Mtu wa Mungu, usichoke kumtafuta Mungu. Haleluya.
Amen.
Mtafute asubuhi, mtafute mchana, mtafute na jioni. Endelea kufanya ushirika wako na Mungu kuwa wa karibu sana. Jina la Bwana litukuzwe. Na utaona matendo yale Mungu atakayokutendea. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. Nimewaambia sitaki kuongea sana, sitaki kusoma maandiko mengi kwa sababu ya muda. Neno hili likamate vizuri, uliweke moyoni na litakusaidia kwenye maisha. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana Mungu amesema anatuwazia mawazo mema. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo tunatakiwa kuishi tukijua ya kwamba mawazo yale Mungu anatuwazia ni mema, ni ya amani, ni mawazo ya furaha na ni mawazo ya kuishi vyema.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Hatupaswi kufa moyo. Kile tunatakiwa kufanya ni kuishi tukimtumainia Mungu. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Ni kuishi tukiweka tumaini letu lote kwa Mungu huyu, na Mungu wetu atatuinua na kutubariki. Jina la Bwana lipewe sifa. Tusimame mbele za Bwana na Mungu alibariki neno lake. Haleluya.
Amen.
Bila wewe Bwana,
Siwezi.
bila wewe Bwana,
Siwezi.
oh, bila wewe Kimepita ambacho ni kipindi cha neno lako Mungu. Umesema ya kwamba unatuwazia mawazo mema ewe Mungu, na ni kweli wewe mawazo yako ni mema kwetu ewe El Shaddai. Tusaidie tuendelee kukutumainia Bwana, tusaidie tuendelee kukaa karibu na wewe, tusaidie ushirika wetu na wewe uendelee kuwa wa karibu sana, ili maisha yetu yakaweze kusimama. Asante Mungu kwa sababu ya kila mmoja ambaye yuko mahali hapa. Ninakushukuru kwa ajili ya ibada hizo zote ambazo tumekuwa nazo, na kushukuru kwa ajili ya ibada hata ya watoto na watu wote, ibada ya kukuabudu na sifa zote zipokee, maana ni zako ewe Mungu. Asante kwa kila jambo, nakabidhi kila mmoja mikononi mwako ewe Mungu. Wabariki watumishi wako hawa tunapoondoka mahali hapa, ewe El Shaddai, ninaomba baraka kwa kila mmoja Mfalme, wabariki na uwatende mema. Ni wewe tumaini letu na tegemeo letu, ni wewe mchungaji wetu ewe Mungu. Ninaomba ukachunge maisha ya kila mmoja Bwana, ongoza kila mmoja tunapoingia kwenye wiki ijayo. Bwana wa mabwana, ninanena baraka kwa kila mmoja. Ewe ni Mungu wetu na tegemeo letu. Asante maana unatupenda na unatujali. Asante maana unatuwazia mema. We give you glory and honor because you are our Lord. Thank you Lord, kwa sababu wewe ni mwema. Nakushukuru na kutukuza. Bariki kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo. Na zote tuseme, na zote tuseme. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Haleluya. Andaa sadaka yako tunapomtolea Mungu. Amen.
Bwana silaha
Na watoto, sadaka yenu siku hizi hamtoi kwa nini yenu?
Mtakatifu.
By the way, watoto nataka sadaka zao ziwekwe tofauti na zetu, kwa sababu nafikiri tuwe na mpango na wao. Haleluya. Bwana asifiwe. Sadaka zao ziwekwe tofauti sana na zetu, kwa sababu tuko na mpango kuwanunulia spika yao ya kufanya practice. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana mmenyamaza. Hamtaki wakuwe na nini yao. Jana wametumia kaspika kadogo hapa, hata hawakufurahia, hawakudansi vizuri. Kuna hiyo mic ingine izimwe, zikiwa mbili, sijui zina kelele, sijui ni setting bado sijajua hiyo. Mimi nimezoea ya waya. Nikiweka lakini Mungu atatusaidia tutazizoea, si ndio? Bwana asifiwe. Haleluya. Tuko na mpango, nilikuwa nafikiri sana. Nizimie hiyo simu tafadhali. Nafikiri